Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali. Nini ambacho kimeandikwa leo ikiwa ni Novemba 29 Jumatano. Tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, Chongolo ni gumzo CCM, barua yake ya kujiuzulu yaibua mjadala kila kona, huku makundi yakitajwa, vita ya kusaka nafasi ya ukatibu mkuu yashika kasi. Na ndiyo taarifa kubwa katika gazeti hili la Mwananchi kwa siku hii ya leo, wakitajwa hapo baadhi ya watu kama vile Bulembo, Dr. Nchimbi, Makala pamoja na Shigela. Haya, hiyo ikiwa ni taarifa kubwa. Mwananchi inaandika mageuzi mashirika ya umma na ofisi ya msajili, 143 ikiwa ni idadi ya mashirika ambayo yamepotea kwenye orodha ya mchango kwa serikali mwaka 2022 2023 ikilinganishwa na mashirika 266 yaliyotoa mwaka 2019 na 2020. Na amenukuliwa hapa msajili wa hazina Nehemia Mchechu akisema sheria inatoa nafasi ya kupima, atapewa mkataba wenye vipindi viwili. Kama atashindwa kutekeleza KPI, yani malengo yake kwa muda wa mkataba, inakuwa rahisi kusitisha, tofauti na ilivyo sasa. Mwananchi inaandika kuhusiana na kesi ya mauaji ya muuza madini kule Mtwara. Koti yaonyeshwa picha ya marehemu Musa na mifupa yake ikiwa inaendelea kule Mtwara, ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Mtwara imepokea picha hizo za mnato za mabaki ya mifupa inayodaiwa kuwa ya marehemu Musa Hamis anayedaiwa kuuawa na maofisa wa jeshi la polisi mkoani humo pamoja na kitabu cha picha hizo. Kwa kina zaidi kuhusiana na habari hii utaipata hapo ndani ya Mwananchi. Lakini kupata kachumbari lazima mkono uzame zaidi mfukoni. Bila shaka kuhusiana na bei hizi za nyanya na bidhaa ambazo zinatumika kutengeneza kachumbari. Sauti ya wanawake, msingi wa kuanzishwa TAMWA ikiwa inafanya maadhimisho ya miaka 36 jana na leo, jana ikiwa imezindua ripoti kuhusiana pia na kile ambacho waandishi wa habari wanawake wamekuwa wakipitia, lakini leo pia maadhimisho hayo yatakapoendelea na tutakujuza pia kile ambacho kitajiri.
Haya bana, hayo ni miongoni mwa yale mengi ambayo yamejiri kwenye gazeti la Mwananchi. Nimependa moja hapo ya kwamba ukitaka sasa hivi kachumbari lazima mkono wako uingie deep.
Uzame zaidi.
Nyanya moja juzi nimeuliza, juzi unajua nilijilipua nikasema leo nipike. Nikauza nyanya moja 300, mbili 500, nikasema shughuli ipo.
Ukazama zaidi mfukoni.
Nikanunua nyanya za kutosha tu pale nikasema hizi ngoja zikae nitakuwa napunguza moja moja. Bana, tutazame gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Hayo ndio makubwa ambayo yameandikwa, kubwa likisema ukweli uongozi mpya CCM hii leo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini kwenye habari picha wanaonekana ni katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo, Abdallah Bulembo pamoja na Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini pia pamoja na mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Chini kuna taarifa inasema Moi yapoteza takriban milioni 300 kila mwezi kisa msamaha. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wakati huo pia chini kuna taarifa inasema TAMWA yanyoosha kidole kwa wahariri na mameneja kwa ukatili kwenye vyombo vya habari. Ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4 na ikiwa ni katika maadhimisho ile miaka 36. Taarifa nyingine kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe inasema UWT yatangaza itamkana Gekul kashfa ikithibitika. Ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na nyingine ikisema mtoto achomwa mikono madai ya kudokoa mboga. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kiufupi, hayo ndio makubwa ambayo yanapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hivi kuna mtu bado anamchoma mtoto mkono kwa sababu amedokoa mboga? Unakuta mboga yenyewe maharage au labda mboga ya kawaida ambayo haifiki hata kiasi kikubwa cha pesa.
Haijalishi, lakini huo ni ukatili ambao umeendelea kukemewa katika jamii. Kutoka Nipashe tuangalie gazeti lingine hii leo, nini ambacho kimeandikwa Habari Leo? Mashirika ya umma kupewa mitaji itatoka mfuko wa uwekezaji wa umma. Msajili hazina atoa msimamo taasisi za kimkakati. Ndio habari kubwa hapo. Lakini wanaopisha bomba la mafuta wajengewa nyumba 300.
39, na tumeshuhudia hata katika habari yetu namna ambavyo wamekuwa wakikabidhiwa, ikiwemo habari picha katika gazeti hili la Habari Leo. Mradi wa bilioni 346 milki ardhi waanza kulipa. Serikali yapokea pendekezo la TAMWA kuboresha sera. LATRA yapingwa ongezeko la nauli, na kumekuwa na maoni tofauti kuhusiana na ongezeko la nauli ambalo limetolewa na LATRA hivi karibuni. Idadi na hili mabadiliko yamefanyika kwenye safari hizi ndefu na hata katika daladala pia.
Daladala.
Picha za marehemu zaonyeshwa kortini, kesi ya polisi 7 utapata katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini wavuvi Dar es Salaam na Pwani wapewa boti 160. Watanzania wahimizwa amani wakimzika aliyeuawa Israel, na Ufaransa yawekeza miradi ya bilioni 261. Haya, tugeukie gazeti lingine baada ya Habari Leo.
Haya.
Katika ukurasa wa mbele Majira, nini ambacho kimeandikwa kubwa? Mbivu na mbichi CCM kujulikana Dar es Salaam leo. Masikio na macho ya Watanzania kuelezwa kikao cha NEC kuongozwa na mwenyekiti Rais Samia. Mitandao ya kijamii ya kueleza uzito wake.
Hayo ni miongoni mwa machache kati ya mengi, lakini kuna lingine linasema serikali yazidi kuwatoa hofu wanahabari nchini. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 gazeti la Majira. Chini kukiwa kuna habari picha pia ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika akisalimiana na wananchi alipokuwa akisafiri na boti ya Kilimanjaro 8 alipokuwa na safari Zanzibar na bara hapo jana. Taarifa nyingine kubwa inasema mashirika yasiyofanya vizuri kubanwa vikali. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia Rais Samia atenda haki ni miongoni mwa makubwa yake yaliyoandikwa, anatenda haki, na ni nukuu hiyo kutoka kwenye moja kati ya makanisa, miongoni mwa taarifa kubwa. Kuna taarifa pia inasema Tanzania yaishukuru TMA kwa uboreshaji wa mifumo. Unajua TMA hivi karibuni wamekuwa wakituarifu kuhusiana na mabadiliko ya hapa na pale, na walitusaidia kwa sababu zile mvua za hapo katikati hapo zilikuwa changamoto kweli kweli. Kwa hivyo tulikuwa tunaambiwa mapema, lakini ukichungulia pia na forecasting kwenye mitandao ya kijamii huko angalau ilikuwa inasaidia. Unajua leo usipite njia fulani, napita njia fulani. Hayo ndio makubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira.
Tuangalie sasa Uhuru.
Naam, kubwa katika gazeti la Uhuru ni taarifa inayosema msajili hazina aanika mageuzi, asema ofisi yake yaweka miundombinu bora ya kiutendaji itakayoleta ufanisi, mabadiliko makubwa kuonekana ndani ya miezi 6. Lakini pia mkakati huo ni maono ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutaka ofisi hiyo kuwa kinara wa kusimamia vyema mashirika ya umma. Hayo ndio makubwa ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru.
Naam, hiyo ikiwa ni taarifa kubwa kama ambavyo ametueleza. Ulega atoa siku 30 kukomesha uhalifu. Profesa Mkenda asisitiza ubora wa elimu ya juu Afrika. Haki za binadamu watie mguu sakata la Gekul. Wakurugenzi wapewa mbinu kupunguza migogoro ya ardhi, na Dr. Biteko ateta na viongozi CPC. Habari picha kama ambavyo umetuona katika gazeti lingine pia, Rais Samia Suluhu Hassan akisalimia na wananchi ndani ya meli ya MV Kilimanjaro 8 alipokuwa akisafiri kutoka Zanzibar kuja hapa jijini Dar es Salaam.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.